Shida ile tuko nao hapa ni athari ya Kalota Brook ambapo mwaka jana pia ilifungwa, lakini mwaka huu pia hakuna serikali ama mshirika ambayo imekuja kushuhudia hiyo shida. Mpaka wa leo kina mama hapa hii eneo yote ya location ya Konemasa maji ya chumvi imeenea, mifugo, binadamu, kina mama wote wanaenda kuchota maji sehemu ambayo ni 20 kilometers from here. Kwa hivyo kuna kina mama wajawazito ambao wanaenda kuchota hiyo sehemu, na hiyo sehemu ambao wanaenda kuchota kuna wild animals ambao wanakuwa wanawasumbua huko, kwa sababu hiyo mto ni mbali na ni iko deep. Watoto wanapatikana na ugonjwa wa matumbo, hata wakati mwingine wanafunga maji ya drips huko private, na hapa karibu hakuna hospitali ya serikali. Hospitali ya serikali iko hiyo kijiji kingine Odole ambayo ni 5 kilometers from here.
Kuna wakati tumeziba na mkono wakatusaidia kidogo, ikapasua na maji ya nini ya friko. Kupasuka imepasuka mara mbili saa hii, mkondo saa hii ni mbili, yote mbili inatuharibu, mto huu na ile ingine. Maji saa hii imeenda imefika huko Bilisa, Lavua hapo imefika Chara Marafa, shirikisho ambao mahali ambao mmetoka Odhole, hapo ni maji ya chumvi mpaka saa hii. Kwa hivyo shida iko nyingi hapo ambao hawa hawashughuliki.
Maji ni mbaya. Zamani maji mzuri, lakini sasa imeharibika. Na mimi ni kizere na wajukuu, watoto wangu yote meolewa. Wale wajukuu nikimwambia nichoteni maji, watachota hii ya mkondo. Huoga mimi, kupikia siwezi, nataka chai siwezi kupikia. Shida tulionayo ni kizere ni hii. Huku na kuna usiku silali kabisa, silali usiku. Huku na mili mzima.
Kuna mambo inaitwa sea intrusion. Maji ya bahari imeanza kuingia katika delta, sehemu za malisho ya ng'ombe, sehemu za mashamba, sehemu za wananchi kupata maji. Maji ya bahari imechanganyika, imeleta athari kubwa sana. Saa hii vile tunaongea, inaleta mpaka mambo ya diarrhea, cholera, kwa sababu watu wanakunywa maji imechanganyika, maji ya chumvi na yale maji tamu.